Mimi na watu ya mlima tulikusaidia, tukakupatia kura milioni 4 ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kufika pale ukatugeuka, ukatusaliti, ukatuangaisha, ukatukosea heshima, ukatutukana, ukafuta watoto wetu kazi, ukaharibu biashara zetu, ukaua watoto, ukachoma mali yetu Nairobi, ukabomolea watu wetu. Sisi Kasongo, watu ya mlima na mimi tulikufanya rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi, mimi na watu ya mlima ndio tutakupeleka nyumbani asubuhi mapema. Na nikwambie Kasongo, sisi watu ya mlima tunajua kujenga, pia tunajua kubomoa. Kazi ya kujenga ni ngumu, ya kubomoa ni rahisi. Sisi tulikupigia campaign mwaka 5, tukakuchagua ukakuwa rais wa Kenya. Hii watu ya mlima tutashikana na wa cousins Ukambani, Kisii, kwa Waluhya, Mijikenda, Taveta, Taita, Kuria, Wamasai na Wakenya wote tukupeleke nyumbani. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Majezi mpo? Mimi nimeona mnasema niko kadi, si ndio? Majenzi, naomba nyinyi mnasema niko kadi, mujiandikishe, mchukue kura. Hiyo ndio njia ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Nimeona Kasongo akijaribu kuhijack hiyo slogan ya Gen Z, niko card. Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na card lakini yako ni red card, red card ya kwenda nyumbani, si ndio? Ya Kasongo ni red, tumekupatia red card, na red card utaenda nyumbani. Hata ukifanya nini, hata ukilete nyota, hata ulete mwezi ama ulete jua, utakuwa one term. Kasongo ni one term, si one term? Aende asiende? Wameshara aende asiende? Wamakeki? Harambee!